Soma Warumi, anasema Warumi 10 9 10, tusomee hapo.
When you read Romans, it says, Romans 10, 9, 10.
Huna mtoto, ukitembea unakiri asante Bwana kwa uzazi, asante Bwana kwa uzazi.
You don't have a child. When you walk around, say, thank you, God, for thank you, God, for the parenthood.
Usiangalie miaka yako, asante Bwana kwa uzazi, asante Bwana kwa uzazi.
Don't look at your age. Thank you, Lord, for the parenthood. Thank you, Lord, for the parenthood.
Maana wewe ulisema utaweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto, tena si kuwa na watoto tu, tena mwenye furaha.
Because you say, you will keep in a home a woman who is barren to be a mother of children, and not only children, again with joy in her.
Anasema hivyo katika Mithali.
He says so in Proverbs.
Bwana huweka nyumbani mwanamke aliyetasa
The Lord keeps in a home a barren woman
awe na watoto,
to have children
tena na furaha nyingi.
and with plenty of joy.
Usiangalie umekaa miaka ngapi, usiangalie umeombewa miaka maombi mangapi.
Don't look at the time you've stayed for long. Don't look at the time, how many times you've been prayed for.
Sasa usimame kukiri,
Now stand confessing,
kuamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu,
believing in him who promised to be faithful.
kama Sara alivyoamini.
Like Sarah believed.
Hakuangalia uzee wake.
She didn't look at her stricken age.
Tusomee hapo
Read for us.
Warumi 10 9 mpaka 10.
Romans 10, 9 to 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Basi
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
mtu wa imani anaamini kama unaomba dua na uone kuna kukemewa, na yeye alisema mtu wa kwenu amekuwa anaomba dua hajapata.
One of faith believes as you pray, and you see being rebuked. And he says, one of you praying and doesn't receive,
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
if one of you has got to evil,
na amuombe Mungu awapaye wote kwa ukarimu,
let him pray to God, who gives unto all liberally, and he doesn't upbraid.
na akemee yeye, bali aombe kwa imani pasipo shaka,
But let him pray by faith without wavering, and it shall be given.
naye atapewa. Aombe kwa imani pasipo shaka, aungame dhambi zake kwa imani pasipo shaka.
Let him pray by faith without wavering. Let him confess his sin by faith without wavering.
Mtu wa imani anaamini ya kwamba ukiona unaomba mema na kuna kukemewa, kuna kuchelewa,
One of faith believes that when you see you pray for good things, and there's lateness and being rebuked, he'll settle down.
anatulia. Inaweza kuwa kuna dhambi mahali nimemtenda Mungu.
There must be sin somewhere committed against God.
Dhambi si uzinifu tu, wala si ulevi tu.
Sin is not only adultery and not only drunkenness.
Uchungu ni dhambi, manunguniko ni dhambi, malaumu ni dhambi, kudharau mwingine ni dhambi, masengenyo ni dhambi.
Bitterness is sin. Murmuring is sin. Blaming is sin. Despising one is sin. Discord is sin.
Dhambi si zinaa tu peke yake au ulevi.
Sin is not only adultery or drunkenness.
Hayo mambo mawili ndio wanayoona mazito.
They see these two to be sin only.
Uchungu ni dhambi, manunguniko ni dhambi, yanakutenganisha na Mungu.
Bitterness is sin. Murmuring is sin. They'll separate you from God.
Maana chuo kinasema msinungunikiane, msije mkahukumiwa.
Because the Bible says, don't murmur against each other, lest you're condemned.
Hukumu iko kwa mtu wa manunguniko.
The judgment is there to one who murmurs.
Wajivunia ulewi,
You are proud you don't go to liquor.
hujaingia mkahawani, hata wajivunia tangu uzaliwe, hujui mwanamume,
You've never got to the restaurants. You are proud from the time you are born. You don't know a man or a woman.
hujui mvulana, lakini umejaa uchungu ndi, umejaa manunguniko ndi.
You don't know a boy or a girl. But you're full of bitterness deep. You are full of deep murmuring.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni dhambi.
That is sin again.
Utaona hukumu inakujia.
You will see condemnation coming to you.
Aaminie Mungu anajitenga na maneno haya.
One believing in God will separate himself from these issues.
Akiona ndugu anamnyemelea, lakini anayomletea ni maneno ya manunguniko na ya malaumu, anamwambia hapana ndugu,
When he sees a brother coming to him, but what is bringing to him is murmuring and of blaming, he'll tell him, sorry, brother.
Mungu anasema tusinungunikiane.
God says we should not murmur against each other.
Kama ndugu amekosea, mwambie wazi, ndugu, haya amenitendea mimi hayanijengi.
If one is wronging you, tell him openly. Brother, what you've done unto me doesn't edify me.
Mtu aaminie Mungu hashiriki manunguniko, hashiriki malaumu, maana anajua atanitenganisha na Mungu.
One who believes in God, that is, doesn't partake in murmuring. He doesn't partake in blaming. Because he knows this will separate me from God.
Yule nimwaminie
One I believe in,
hashiriki maneno ya chuki.
he doesn't partake in hatred around him.
Mtu anakuongoza uchukie jirani yako, umuone ni mubaya, na wewe unamsikiza.
One is guiding you to hate your neighbor and seem to be evil. And you just listen to him and respond, yes.
Hey. Haleluya!
Hallelujah.
Maana huamini, huamini Mungu.
Because you don't believe. You don't believe in God.
Ndio anasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu
That is why he says, when you confess Jesus to be the Lord and believe that God raised him from death,
moyoni mwako, haki utapata na kuokoka utaokoka.
in your heart, you will get the right, and thou shalt be saved too.
Kwa kinywa chako ukiri hivyo kwamba Kristo ni Bwana, na moyoni hapa uamini, si kukiri tu, maana inasema ni ukiri.
With your mouth confess that way, that Christ is the Lord, and in your heart again believe. Not only confessing, because the Bible says maybe you confess. No, no, in your heart believe that.
Moyoni napo uamini. Hapa moyoni uwe na hakika hiyo.
In your heart be certain that it doesn't matter the problem is still with you.
Haijalishi shida imeondoka, haijalishi imesimama, ujaliwe kuamini kuwa na hakika, utaokoka.
It doesn't matter the problem is still stuck in. Being able to believe, you shall be saved.
Ni kesho, ni kesho kutwa, mema utayafikia,
Be it tomorrow, be it a day after tomorrow, you will attain good things.
shamba utapata, makao utapata.
You'll get a piece of land. You'll get a dwelling place.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kesho yako, kesho yako mwanadamu yategemea leo unaamini nini, unakiri nini.
That is why your future depends on what you confess and believe in today.
Kesho yako inaamini leo unaamini nini na unakiri nini.
Your tomorrow depends on what you believe in today and what you confess today, verily today.
Leo hivi unaamini nini, unakiri nini leo unapotembea, unapofanya biashara zako, unakiri nini kwa kinywa chako na unaamini nini?
What do you confess today? Whenever you're walking around, whenever you're conducting your businesses, what do you confess with your mouth? And what do you believe in?
Haleluya!
Hallelujah.
Kukiri kwako na imani yako moyoni kwamba Yesu ni Bwana, ataniokoa, atanipa kazi, fedheha hizi zitaniondokea, wanangu hawa Mungu atawaokoa hata kama wana kombokombo, maana Bwana alisema ataokoa mtu na nyumba yake.
Your confession and your own faith in your heart that Jesus is the Lord, He shall save me, He shall give me a job. This dismay will go away from me. My children, God will save them, even if they are crooked somewhere. Because the Lord said, He shall save one with his house.
Yeye aliyeniokoa mimi na fedheha hizi na mabaya haya, hata wanangu Bwana atawaokoa.
He will save me from dismay and from this evil. The Lord will also save my children.
Utaona kesho wokovu unakuja.
Tomorrow salvation will come to you.
Kukiri kwako na imani yako,
Your confession and your own faith.
na huko ndiko kushinda ulimwengu.
And that is a victory against the world.
Hiyo imani yenu
Your faith.
haviji kwa bahati.
They don't come by chance.
Hata ukiona leo mtu maishani mwake kuna mwangaza, aliamini jana na juzi na mwaka uliopita,
When you see today one, there's light in his life. He believed yesterday, the other year, and the past years.
sasa ameyafikia. Sasa aliamini atapata makao, aliamini fedheha zitamuondokea.
Now he has attained them today. He believed he'll get a place to dwell. He believed the dismay will go away from him.
Wakati yuko kwa fedheha, wakati yuko kwa mabaya, aliamini mema, ndio sasa amepata.
At a time he was in dismay. At a time he was in evil. He believed in good things. Now he has received them.
Maanake nasema mkishaomba
Because the Bible says, once you pray,
amini mmepata, navyo
believe you receive, and they shall be yours.
vita.
They shall be yours.